Nilikuwa nasema kwa kuwa Samia amesema na ni maneno yake, anataka kuyaona aingie kwenye Google. Alisema yeye ni chura kiziwi. Pigeni kelele mnavyotaka, yeye hawasikilizi. Sasa mtu mgonjwa huwa anafanywa nini? Anatibiwa. Tiba ya Samia ya chura kiziwi, sindano kali, ni no reform no election. Nitawaeleza kwa nini. Tiba ya Samia ya kuwa chura kiziwi, tunahitaji kuzibua masikio yake, ni no reform no election. Kwa nini? Nataka niwaseme mambo mawili kidogo tu mafupi. La kwanza, hivi mnajua Watanzania wangapi katika miezi 5-6 tu waliopotea au wamekuuawa? Mnawajua? Kwa takwimu za TLS wako watu 48 mpaka leo wamepotea, hawajulikani waliko, na wengine wanasemekana wameshauawa. Mmeshamsikia Samia akiongea? Hata pole ametoa. Rais ni mfariji namba 1. Sasa kwa kuwa mfariji amesema yeye ni kiziwi, hasikii, maana yake ni kwamba rais ameshachoka na urais wake. Akichoka, sisi tumkumbushe, tupige sindano, tupige namna ya kuondoa labda ile nini ile nta, sindano yake. No reform no election, namba 1. Namba 2, labda hapo hapo, kati ya watu waliopotea ni jirani yenu wa hapa Musoma ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Kwa hiyo kumbe sio wapinzani tu, hata chama chake wanateswa, hatoi kauli. Tumeelewana hapo? Ya pili, ameeleza kijana kwamba chaguzi zote zilizopita zimeibiwa. Sawa, wanaiba tena kutumia polisi. Sasa kama polisi anayepaswa kutulinda ndio wanatumika kuiba kura, tuna njia nyingine? Lazima tutafute sindano. No reform no election. Kwa kifupi sana, no reform no election maana yake ni hii: hatuko tayari kwenda kwenye uchaguzi kama zile sheria zinazoruhusu polisi na Samia wake na CCM yake kutuibia kura. Wangapi wako tayari kwamba sasa tumechoka, hatutaki kura zetu ziibiwe tena? Haya, asante sana, asante sana Brenda. Uwe karibu karibu ukiwa kama uko mbali njoo karibu, mimi namalizia. Kwa hiyo hicho ndicho njia za kuzuia ziko nyingi, makamu atafafanua nyingine kwa sababu sijui kama mvua itarudi. Nataka Brenda aje sasa amkaribishe makamu wetu. Peoples! Peoples! Asante sana. Karibu Brenda.